Karibu ndugu mpendwa kwa tafakari ya Jumapili ya leo. Tunatafakari Injili ya Jumapili ya 18 kipindi cha kawaida kutoka Luka 12 kuanzia mstari wa 13. Wazo letu siku ya leo, tujiwekee hazina mbinguni. Kuna mambo matatu ambayo Kristo leo anatutahadharisha tuweze kuepukana nayo: choyo, ubinafsi na tamaa ya mali. Haya mambo matatu yanajitokeza vizuri katika mfano ambao anaotoa kwa Injili ya leo. Huyu tajiri ambaye baada ya kupata mavuno mengi anasema, wacha nibomoe maghala yangu nijenge mengine makubwa, nile, ninywe, nifurahi. Hayo ndiyo maisha ambayo alikuwa amechagua kuyaishi. Lakini kinyume chake tunaona kwamba Kristo anakashifu na kusema kwamba huu ni ubatili, huu ni upumbavu, kwamba tunategemea vitu ambavyo vinakuja na kupita. Kristo anafundisha hapa, anatuambia kwamba tuweke hazina yetu mbinguni. Maana yake ni nini? Maana yake katika maisha yetu tuandamane na yale ambayo yanatuleta karibu na Mwenyezi Mungu, yanatuleta karibu na wengine. Kwa mfano, tuwe wakarimu, tuwe na upendo, tutende yaliyo haki, tuwe na utu wema. Haya ni mambo ambayo yanatuleta karibu na Mwenyezi Mungu, na hii ni hazina nzuri ambayo tukijiwekea tukiwa hapa duniani, Mungu atatujalia baraka za kuishi naye milele. Kwa hivyo neno la Mungu litupe changamoto Jumapili ya leo. Tuangalie tumeweka hazina zetu wapi, ni duniani ama ni mbinguni? Mungu atuguse katika hili neno lake la leo na atubariki, na watakia Jumapili njema. Tumsifu Yesu Kristo.